Naam, basi sawa. Na ikiwa kama uchaguzi wa rangi katika jezi inahusika na timu yenyewe na wala sio designer, basi ni ufunguzi mzuri sana ambao umenipa mimi si ambaye sina uzoefu kabisa na kudesign jezi, stuff like that, au sio? Je, na timu nyingine ambayo umehusika kudesign jezi yake?
Simba bwana.
Msimbazi Simba.
Timu ya mwisho ni Msimbazi.
Speaking of Simba, ni moja kati ya timu kubwa sana hapa nchini Tanzania na hakika kabisa imeweza kukupa mileage kubwa sana. Je, kuna endorsement zozote toka umedeal na Simba au umedeal na hizo timu nyingine?
Samahani, unaweza kurudia tena hiyo swali?
Namaanisha Simba ni timu kubwa sana na umedeal ku design jezi zao. Kuna mileage yoyote ambayo ulipata zaidi ya ku design jezi za Simba au jezi za timu fulani, labda kuna kampuni fulani ikavutiwa na wewe, au ni kwamba ulikuwa unafanya kazi lakini haufahamiki kama wewe ni official designer wa Simba kwa wakati ule, wa jezi za Simba kwa misimu ile kupitia Vunja Bei?
Mimi ni wa jezi za Simba kupitia Vunja Bei. Okay. Nadhani nafasi ambayo na manufaa ambayo nimeyapata ni makubwa sana, ambayo mojawapo ni CV yangu najua eh. Unajua kufanya kazi na timu kubwa kama hiyo, cha kwanza ni jambo kubwa sana kwa mtu ambaye amefanya hicho kitu. Yaani ni CV kubwa sana kwa sababu ni timu ambayo inafuatiliwa, ina mashabiki ndani ya Afrika, ndani ina mashabiki tuseme ni Afrika nzima, si ndio eh?
Ndio.
Ni Afrika nzima nadhani. Yeah. Yaani ina mashabiki wengi sana.
Yeah, ni Afrika nzima.
Ina mashabiki zaidi ya milioni 6 na. Nimesoma eh?
Nitazipitia hizo takwimu hizo.
Pitia zaidi ya milioni 6 na kwa sababu si achana na huko tu Instagram, kwa sababu watu watakaa wataangalia Instagram. Kuna mashabiki ambao hawana Instagram, hawana simu za Instagram, hawajawahi kumiliki. Umenisoma eh? Kwa hiyo ni zaidi hata milioni 6 huko. Umenisoma eh?
Okay.
Yeah. Wewe watu wengine watakwambia hapana, sio kweli, ataenda kuangalia Instagram. Hapana. Wale Instagram ni milioni 5.1 na 100,000, ndio? Sasa ukifuatilia wale tu kuna watu ambao hawanaga simu hapo vijijini huko.
Ni kweli.
Umenisoma eh? Mtu hana simu.
Okay, na
Na familia yao nzima ni Simba, huambii kitu.
basi sawa. Na mzizi wa kila designation ambao umehusika ya jezi katika hizi timu umekuwa ukimtaja Freddy Vunja Bei, Freddy Vunja Bei. Na mimi nataka kufahamu, lakini pia mtu ambaye anatutazama this time angependa kufahamu labda wewe na Vunja Bei mlifahamiana vipi? Ni kupitia kazi hizi au kuna mtu alikushika mkono, bwana kijana huyu hapa?
Nakumbuka mwaka 2019, 2020, nilikuwa 2019 nilikuwa niko Shilawadu. Mimi nilikuwa ni chief editor kipindi cha Shilawadu.
Okay.
Kipindi hicho kuna kipindi kingine kinaitwa Wazee wa Mbanga. Kabla kijaitwa Wazee wa Mbanga ilikuwa inaitwa Press Release ya Soudy Brown na Mwijaku.
Okay.
Hicho cha Wazee wa Mbanga. Sawa eh? Na kipindi hicho mimi nilikuwa nikidili na design, graphic design za makorokocho pale kwa Soudy Brown, ambapo ni Shilawadu hapo hapo ilikuwa eh. Sawa eh? Lakini nikawa nikidili na vitu kama vingi vingi sana, video, yes, kuedit, nilikuwa chief editor kama nilivyokuambia, editing ya video nini, vitu vinaenda kupanda kupandisha, kulearn page, umesoma eh? Pia matangazo. Kwa nilikutana na Vunja kutokana na mimi ndo nilikuwa napandisha page, napandisha matangazo. Na Vunja kipindi hicho ndo anajitangaza sana. Unisoma eh?
Okay.
Anajitangaza sana kwenye mitandao ya kijamii na kwenye kutumia media tofauti tofauti ya.
Media tofauti tofauti, okay.
Sasa yeye alikuwa anafanya kazi na Soudy Brown kitambo sana. Sawa eh? Kafanya naye kazi kwa muda mrefu sana akiwa anampa bidhaa, anapandisha, anafanya nini, vijana wanaenda wanashuti tangazo dukani, wanarudi zinapanda. Kwa mimi nilikuwa nikifanya hizo kazi, naenda na shuti, narudi na edit, napandisha, natengeneza graphics, napandisha za Vunja Bei. Yes, nampa na yeye kwenye nali, kwa karibu kwa umeanzia hivyo, ni kwamba ana kazi zake zingine binafsi na nje na hivyo, ananicheki muda wote, iwe masaa yoyote, bwana mdogo wangu mtengenezee hiki na hiki. Kwa ukao karibu umeanzia hapo. Ukao karibu kama washikaji sasa, kama marafiki. Lakini marafiki ni ukiangalia na umri ni kama brother sasa. Umenisoma eh?
Yeah, sure.
Kwa tulikuwa tumeishi hivyo, tumeanza kuishi hivyo, fanya hiki, fanya hiki, tunaonana mara wapi, mara tunaonana, ilikuwa ni Masaki pale, ni sehemu gani inaitwa ile? KFC pale Masaki, ni Masaki KFC ya. Kipindi hicho mimi ndo sijawahi kuendaga hata KFC, mambo magumu. Ndio mtu wa kwanza kunipelekaga KFC.
Vunja. Tumeenda KFC pale, fanya hiki fanya hiki, unarudi amekutoa mkwanja huu hapo nini, kipindi cha maisha magumu, umeshikwa mkwanja, umepewa mkwanja ndugu yangu, hata kidogo mambo yanaenda. Unaona yes, sawa. Napiga kazi vitu vinaenda kwa hapo hapo. Akaja akagundua kwamba wewe unafanyaga nini, baada ya kunijua kwa undani zaidi. Unafanyaga na hivi na hivi na hivi. Tunaweza tukafanya kitu, hebu tengeneza kitu fulani. Kwanza akanipaga kazi ya kutengeneza jezi ya Lipuli kabla ya Tim Kiba. Jezi ya Lipuli ilikuwa kichwani mwake muda mrefu sana. Nikakaa nyumbani uko unajua nyumbani mtu kwao.
Nyumbani kule. Mtu kwao.
Nikatengeneza jezi ya Lipuli ya kwanza, hakuielewa. Ya kwanza kuipitisha, sio kwamba nafanya kitu kinaenda sawa. Hakuipitisha. Akaja akapata tenda ya Tim Kiba Samatta. Fanya Tim Kiba Samatta. Sasa mimi asila za kwamba ile kwa nini haijapita? Mimi kitu nikifanya kisipoenda sawa, kisipopendwa najisikiaga vibaya, kwa nini kisiende? Kwa natakiwa kiende, nifanye kitu kiende, kifanye vizuri. Kwa natakiwa mimi niongeze jitihada, kitu kifanye poa, kiwe kizuri ya. Kwa sababu napendaga kitu ninachokifanya kwanza. Yaani cha kwanza napenda kile ninachokifanya. Kama natengeneza jezi basi wakati wa kutengeneza jezi mawazo yangu yote yanakuwa kwenye kile ninachokifanya kwa sababu napenda ninachokifanya kile.
Ndio.
Yaani na enjoy ninachokifanya. Umenisoma eh?
Okay.
Yeah. Kwa kitu ambacho nilichokuwa nilichokifanya ni nilitengeneza tena jezi ya Tim Kiba na Samatta, lakini kwa ubora zaidi, kwa ukali zaidi. Kwa sababu nikajua kwamba yeye hapendi hiki, hapendi hiki, hapendi hiki, si ndio eh?
Ndio.
Kwa nikajitahidi kufanya vitu ambavyo, kwa sababu nikiamini kwamba yeye hapendi hiki na hiki na hiki, hata watu wengine pia hawapendi. Umenisoma ya mashabiki ni kitu ambacho hakijakaa sawa. Hiki kibaya, hiki kizuri, kibaya, kizuri. Kwa kumbe nikiweka hiki na hiki basi vitu visiwe vingi. Labda hapendi mambo mengi, watu hawataki mambo mengi, hawataki hivi, wanataka jezi simple. Akivaa imtoe, apendeze, hata akichomekea, wake fresh nini. Nikaona basi ngoja nitengeneze hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, kusiwe na mauchafu mengi. Nikaweka tu vitu kadhaa kadhaa, ngoma ikawaka, ngoma hiyo.
Wale
Nimepeleka ngoma, kwani ilirudiwa? Mimi ile jezi nimetengeneza na mara moja tu, sijarudia rudia ile ya Tim Kiba na Samatta.
Basi sawa, huo ndo mzizi ambao Wizzy Pixel amekutana na Fred Vunjabei ni kupitia kipindi cha Shirwadu, Makolokocho, stuff like that, au sio?
Yes.
Wewe kama designer ambaye pia umehusika ku design jezi tofauti tofauti ndani ya ligi kuu na nje ya ligi kuu na vile vile nje ya mipaka ya Tanzania. Je, unajitofautisha vipi wewe na designers wengine?
Kujitofautisha vipi?
In terms of
Unaweza ukanifafanulia labda nijitofautisha, yaani kujitofautisha vipi?
kwenye ubunifu labda, mfano yupo mshikaji mmoja hivi ambaye ni designer, official designer wa timu za official designer wa jezi za timu ya Yanga, Young Africans Clubs, ndio anafahamika kama Sheria Ngowi.
Sasa hapo sasa unataka kuanza kunichokonoa, kunigombanisha na watu.
Yule jamaa Okay. Yule jamaa anakuambia kwamba yeye utofauti wake ni kwamba katika design zile jezi zake ndani yake kuna story. Ndio maana kuna muda unaona kuna vichwa vichwa vya watu, kuna muda unaona kama kuna barabara, sijui nini na nini. Yeye kuna story ndani yake, ndani ya zile jezi. Sasa wewe tofauti yako ni nini katika ubunifu wako?
Cha kwanza naomba nisiende direct kwako kwenye hilo swali kwanza. Naomba nianzie huko nyuma. Kwenye issue ya Sheria Ngowi mwenyewe hata nifahamu. Ni mtu ambaye nampa heshima yake. Ningekuwa nimevaa kofia ningemvulia hapa. Nampa heshima yake kwa sababu yule jamaa ameanza kazi ya ushonaji wa suti zile, nasikia anashona suti, ana design suti. Kipindi ana design suti, anatengeneza suti, anashona suti. Kipindi toka mimi nazaliwa namuonaga yule jamani anashonaga suti za viongozi. Kwa ni mtu ambaye nilikuwaga namuonaga kitambo sana. Sana. Muda mrefu sana toka nazaliwa, toka nipo mdogo hivi, naonaga yule jamani designer wa suti wa nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye na appreciate pia anachokifanya na naheshimu pia. Unajua mimi naheshimu kila wazo la mtu analofanya. Ni wazo zuri. Sawa eh? Siwezi kusema hiki kimekaa hivi, labda hiki kiko vibaya, kiko hivi. Huwezi kuja kukuta nimeongea hicho kitu kwa sababu naamini kila mmoja anachofanya ni sahihi. Umenisoma eh?
Okay.
Hata wale ni ukija ukiweka nywele kwenye jezi, ukiwa design ukaja ukaweka nywele kwenye jezi, ukaweka nini, mimi na appreciate na nakubali. Eh? Cha muhimu ni kwamba wateja wako wanakitaka, wanakipenda. Wameona ni biashara, kwa sababu kila kitu ni biashara. Ni biashara sawa. Na kitu kingine labda nielezee kwa urefu, kwa upana zaidi kitu watu hawajui. Sio kwamba kila kitu kinachofanyika kiwezi kuelezewa. Kila kitu kina maelezo. Hakuna kitu kinachofanyika bila kuwa na maana kamili. Kila kitu kina maana kamili. Unaelewa eh? Lakini kuna muda pia huwezi kufanya kitu ambacho kitafanana na huyu. Kwa sababu nimeonaga mashabiki wengi wanataka kuona kwamba Mbona mnafanya hiki hakina story, hakina ubunifu, wanataka ufanye kama kile kinachofanyika. Hapana. Mimi natakiwa nifanye kitu ambacho tofauti na mtu mwingine, ni cha kwangu binafsi. Umenisoma eh? Natakiwa nifanye labda kama ni na design jezi, labda ina pattern hii, basi iwe tofauti kuanzia utengenezaji mpaka kwenye kupresent ile kazi. Umenisoma? Kila mtu ana present. Mimi nikitengeneza kazi, nikitengeneza jezi, naenda kuipresent kwa wahusika, kwa wateja, na present kwa mteja, mteja anaikubali. Kwa sababu huwezi kumpelekea mteja tu hii hapa. Umenisoma eh? Siwezi kumpelekea tu mteja hii hapa bwana, jezi ni hii hapa. Alafu akaipokea tu bila kupata maelezo ya kwamba hii ni nini, nini kinafanya nini. Umenisoma eh? Ni lazima mteja aweze kujua unachompelekea kina maana gani. Sawa, lakini sio kwamba lazima nije nieleze kwa mashabiki. Umenisoma eh?
Ndio.
Hiyo sio lazima. Sawa eh? Sio lazima, ni biashara ya mtu binafsi. Nahitaji biashara yangu mimi ni brand kwa hivi. Sawa, na brand kwa kuielezea nitaielezea, lakini sio kwamba wewe umeelezea mimi nisielezee kwamba itakuwa mimi ya kwangu haina ubunifu. Hapana.
Basi sawa, na unahisi ni kitu gani ambacho kilikuwa kikushikiria? Kama Sheria Ngowi ni anafahamika kama ni official designer wa jezi za timu ya Yanga ambao ni timu kubwa. Na ukiangalia Wizzy Pixel pia nayo umeshahusika misimu miwili takriban kudesign jezi za Simba, of which ambayo ingeweza kukupa exposure na mileage kubwa sana, kufahamika kwa watu, stuff like that, na kuweza kupata ma endorsement tofauti tofauti. Unahisi ni vitu gani ambavyo vilikuwa vinakushikilia kupata ile mileage, kupata hiyo exposure na vitu kama hivyo?
Cha kwanza niliorodhesha, nilisema mwanzo kwamba kila mtu ana namna anavyoendesha biashara yake. Kuna mwingine hataki kuweza kujibrand yeye wakati huo. Sawa eh? Anakuwa na sababu zake. Labda nielezee kwa undani. Sababu zangu kuu za kutotaka kujiweka mimi public ni moja. Nilikuwa sitaki kujiweka public nikiwa nimefanya biashara ambazo hazijafikia kiwango ambacho mimi nataka zifikie. Halafu ndo kiwango nikiwa namaanisha idadi ya labda tuseme ya timu ambazo nataka mimi ziwe ni timu ambazo nimefanya nazo labda kama timu 10, labda timu 15, labda 10 na ngapi. Zikishafika timu labda 10, mimi ndo nitaanza kufanya labda interview ngapi zimefika timu ngapi. Lakini sikutaka kuwa na timu moja au mbili ndo nianze kufanya interview kujipeleka mjini, hapana. Nilikuwa nahitaji kuipeleka biashara yangu sana, kuibrand biashara yangu sana, alafu baada ya hapo ndo nije kuanza kuelezea, labda kuanza kujibrand mwenyewe pia. Au biashara yangu ianze kunibrand mimi. Kwa sababu ukibrand biashara ikaja ikakubrand, utakuwa na nguvu ya kudumu. Ila ukijibrand wewe ni rahisi sana kuja kupotea. Ni rahisi sana.
Okay.
Mimi ninachoamini ni kwamba lazima uibrand biashara kwanza. Ndio maana huwezi kuja kukuta Bakhresa anafahamika. Wewe unamjua Bakhresa? Mimi simjui Bakhresa hadi leo. Yule jamaa alipata nafasi akajibrand yeye. Alijibrand jina la biashara yake.
Jina karibu jina. Yeah.
Sawa eh? Mtu akipita akiona kuna ukuaji anajua yule ni Bakhresa. Umenisoma eh? Lakini ukimuuliza Bakhresa unamjua yukoje? Hamjui. Wengi sana hajui.
Okay.
Kwa hiyo ndo kitu ambacho mimi nilikuwa nakihitaji. Nilikuwa nahitaji brand ya kudumu. Kwa nilichokiona ni kwamba njia sahihi ni kutambulisha ninachokifanya. Kikionekana kwa watu, watu wasijue kwamba ni fulani anafanya hivi. Hata wakija kujua baadaye sio mbaya. Mimi sasa hivi na biashara zangu, hata nikifanya interview ni sawa, zitasukuma biashara yangu, zitafanya nini, zitafanya nini, umenisoma eh? Yeah.
Na kwa kumalizia kabisa, ni timu gani ambayo unatamani kufanya nao sana kazi kwa sasa?
Mi kikubwa na ni sio kutamani tu, mimi timu yote itakayokuja nafanya nao kazi, kwa sababu mimi sasa hivi nafanya biashara, niko kwenye kampuni yangu inahitaji kulipa kodi, kufanya nini, nini, kulipa mishahara, kufanya nini, kila kitu, iingize hela pia, umenisoma eh?
Timu yoyote itakayokuja.
Kwa hiyo ninachokihitaji mimi ni kwamba timu yoyote ikija, mradi kazi ije. Timu yoyote ikija ikileta kazi fresh.
Dirisha lipo kwa yeyote ambaye anatazama interview hii right about now, ni kwamba Wizzy Pixel yupo open, we timu yoyote karibu kufanya naye kazi, au sio? Na cha zaidi zaidi, Kabumbu ina mashabiki wengi sana, unajua either Simba, either Yanga, Lipuli, Azam, whatever. Na moja kati ya changamoto ambayo wanakutana mashabiki, tunafahamu wapo wa hali tofauti tofauti, si ndio?
Yes.
Na changamoto kubwa sana zaidi, umezungumzia biashara ya jezi sasa hivi inafanya vizuri sana, kwamba kila mtu anatamani kuwa na jezi.
Yes.
Na changamoto kubwa iliyopo kwa matajiri, kwa watu wa hali ya chini ni gharama za jezi zile. Jezi huwa ni 35 mpaka 40, right?
Yes.
Ambayo kwa mtu wa hali ya chini ni vigumu sana kumiliki ile jezi.
Ambayo inasababishia mtu mwingine kutotoa jezi feki.
Yes.
Akitotoa jezi feki inakuwa tatizo kwa huyu nini wanaitwa wazabuni, inakuwa tatizo kwa mzabuni, lakini faida kwa maskini ambaye alikuwa hana ile 40,000 ya kuweza kukidhi mahitaji yake kuipata ile jezi. Wewe una nini la kuongea kuhusiana na hii issue?
Kikubwa zaidi nadhani mtu adui mkubwa sana sana hapo kwanza ni mtu ambaye anaingiza jezi alafu sio mzabuni mkuu. Yaani yeye sio mzabuni. Sawa eh? Yule ndo adui namba moja wa kuweza kukemewa kutoweza kufanya hivyo, kwa sababu yule anashusha mapato. Nasemaga mapato eh? Anashusha
Mauzo vile vile, okay.
mauzo ya tuseme ya. Kwa sababu ukiingiza jezi feki nyingi, umenisoma eh? Jezi feki nyingi, kumbuka watu asilimia kubwa sana ya mashabiki wengi ni wa hali ya chini. Umenisoma eh? Wale hawafanyi makosa, ukimkuta amevaa jezi feki hajafanya makosa, yule kafanya kitu ambacho kiko chini ya uwezo wake. Sawa eh? Yule amefanya kitu ambacho kipo chini ya uwezo wake.
Uwezo wake. Okay.
Lakini mwenye makosa ni yule ambaye anaingiza mzigo na yeye sio mzabuni, alafu anaingiza mzigo feki na sio mzabuni. Sawa. Hapo shida uwaga ni kwamba mtu anayeingiza sio mzabuni. Umesoma eh? Mtu anayeingiza sio mzabuni. Kwa maana yeye anaingiza ili apate yeye faida. Mzabuni hanufaiki na chochote kile, unajua eh? Hiyo ni kitu kibaya sana. Sawa eh? Yes, ni kitu kibaya sana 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 sana.
So kwa ushauri wako wewe?
Kwa ushauri wangu mimi ni kwamba ni kukemea kutoendelea kwa hizi issue za jezi feki hizi, biashara ya jezi feki kutoendelea. Lakini pia nikiongelea kwenye upande wa hali za mashabiki, kuna mashabiki wa hali ya chini tena wengi sana. Ndio maana ukiangalia kwenye tiketi za shilingi 3,000 sijui elfu ngapi kule, wana mzunguko wale wanakuwa ni wengi wamebanana. Unanisoma eh?
Ndio.
Mtu anaipenda sana timu na yuko tayari kwa chochote kile kwa ajili ya timu. Umenisoma eh? Kwa ajili ya timu. Sawa. Lakini unakuta uwezo wake ni mdogo. Anashindwa kununua jezi 45,000, anashindwa kununua jezi 35,000, anashindwa kununua jezi hata 40,000 labda, si ndio? Lakini ikija ikitokea jezi fake anaiona jezi ni shilingi 3,000 5,000, ananunua, anaona mimi ndio uwezo wangu. Bwana, mimi uwezo wangu ni shilingi 5,000. Si ndio? Uwezo wangu mimi ni shilingi 3,000. Hii kitu nimekiona hiki hapa. Ananunua kwa sababu unakuta mtaji wake ni 35,000. Mtaji wake tu wa biashara yake ambayo inamfanya anaishi ni 35,000. Umenisoma eh? Ukisema aende dukani kununua tena 35,000 hawezi. Akija kikutana na hiyo, anatamani sana kuwa mzalendo. Anatamani sana kuwa mzalendo, asihusike na hizo jezi feki. Lakini umenisoma, lakini anashindwa kutokana na uwezo wake, anatamani kuvaa na kuisupport timu yake. Umenisoma, lakini uwezo hana. Hadi fikia tu labda wale ni umenunua jezi 35 umeichoka, labda ndio umpatie na ndo avae. Sasa waweza kukaa subiri hadi msimu umeisha, watu wamechoka jezi na yeye ndo aje apewe. Umenisoma eh?
Alright, maana labda tumalizie hii hapa.
Naomba niweke sawa hii kwanza. Mimi sio kwamba naunga mkono hii jezi feki, hapana. Kikubwa ni kwamba wanaojishughulisha na issue ya jezi feki sio watu rafiki, sawa eh? Sio watu rafiki na sio watu wa, yani watu wa kuwakemea sana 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 kutohusika na hii biashara, kwa sababu wanavuruga mipango ya mzabuni.
Kabisa.
Sawa eh? Wanamnyima kile ambacho alistahili mzabuni, wananyima haki ya mzabuni. Sawa eh?
Okay, labda tumalizie. Kwa sasa inafahamika tenda ya kudesign jezi za timu ya Simba imehama kutoka kwa Fred Vunjabei kwenda kwa jamaa mmoja anaitwa Sunderland, right? Hii hapa kwako umepokea vipi ikiwa na wewe ndio umehusika misimu takriban miwili kudesign jezi za Simba?
Kila kitu kina wakati eh? Sawa eh? Kila kitu kina wakati na kila kitu kina mipango yake nadhani. Kwa upande wangu nashindwa kutia neno lolote kwa sababu nilikuwa nje ya mfumo. Issue niko, yani cha kwanza nilikuwa nje ya mfumo. Yani niko na biashara zangu sasa hivi, kwa kazi zikitokea tu mimi naitwa njoo fanya, naenda kufanya, sijui chochote kile. Sawa eh? Lakini issue nyingine ni kwamba issue hizo ni issue za uongozi zaidi. Umenisoma eh? Yaani za uongozi zaidi, makubaliano ya kimikataba. Sawa eh? Kwa mimi siwezi nikajua sana sana, siwezi nikajua zaidi. Mimi kazi yangu ni kufanya tu kazi, nimekamilisha kazi basi. Yeah.
Yes bwana, I hope umeenjoy the full interview na umepata kuyajua yale ambayo ulitamani sana kuyajua kuhusiana na mshikaji ambaye amehusika takriban misimu miwili ya kudesign jezi ya Simba ambayo ni klabu kubwa zaidi, lakini pia sio hivyo tu, timu kama 8 hivi ambazo zipo ndani ya ligi kuu na nyingine nje ya ligi kuu, kaziorodhesha hapo katika misimu tofauti tofauti, international pamoja na local boundaries, au sio? Mimi naitwa Warren Alex M to the X, Ronnie Beast Mnyama, niko na mikogo mingi sana. Fika pale Instagram andika Warren Bichwa, unanipata like that, au sio? Bila kusahau mshikaji ambaye tulikopo naye, yeye ukifika pale Instagram anatumia Wizy Pixel, ana deal na designing za aina yote, graphic motion stuff like that. Fika pale Instagram andika Wizy Pixel, N W I Z Y P I X E L, unampata Wizy Pixel, fanya mawasiliano zite.